Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limetoa taarifa kwa umma inayosema makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela ameshinda kesi ya maombi ya marejeo mbele ya kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF dhidi ya hukumu ya kufungiwa miaka 5 kujishughulisha na mpira wa miguu ndani na nje ya Tanzania. Kamati ya maadili katika kikao chake cha Juni 23, 2021 ilisikiliza maombi hayo ya Mwakalebela na kukubaliana na sababu alizozitoa, hivyo kumuondolea adhabu ya kifungo cha miaka 5 pamoja na faini ya jumla ya shilingi milioni 7. Mwakalebela katika maombi yake alisema anajutia kosa, hivyo anaomba aondolewe adhabu hiyo ambayo ameitii kwa kipindi chote. Aliomba apewe fursa nyingine ya kuutumikia mpira wa miguu na kuahidi kuwa mwadilifu kwa kufuata na kuheshimu sheria na kanuni zinazotawala mpira wa miguu. Vile vile kamati ilikubaliana na maombi ya marejeo ya wanachama wawili wa Yanga, Bakili Makele na Boazi Ikupilika, kufutiwa adhabu ya kufungiwa miaka 3 kila mmoja kwa kupinga kwa makusudi maelekezo ya Baraza la Michezo la Taifa BMT ya namna ya kufanyika uchaguzi wa klabu ya Yanga iliyotolewa na kamati hiyo mwaka 2018. Katika hatua nyingine, kamati ya maadili ya TFF imemfungia maisha kocha Liston Katabazi kujishughulisha na mpira wa miguu ndani na nje ya Tanzania kwa kutoa shutuma za uongo dhidi ya TFF ambazo alishindwa kuzithibitisha. Adhabu dhidi ya Katabazi imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 73 kifungu cha 4 ya kanuni za maadili za TFF. Haki ya kukata rufaa kwa kocha Katabazi iko wazi. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Januari 24, 2021.